Mambo vipi, naitwa Mr House Decoration. Bwana, kwa wadau ambao waliwahi kusubscribe na walikuwa watu ambao wananifuatilia kila siku, wanaelewa hii ni site ya Pugu Kinyamwezi ambayo tulikuwa nayo na tulianza nayo tangu msingi na mpaka sasa hivi hapa ilipofikia, lakini kuna hizi changamoto za mvua zimefanya kidogo tumestop hii site, na kilichotustopisha ni miundombinu ya barabara kidogo zimekuwa sio rafiki, kwa hiyo magari yamekuwa hayawezi kufika. Kwa mfano kama hapa tulipofikia tunahitaji tufunge mkanda kwa maana ya renta, lakini haiwezekani kwa sababu gari ya kokoto haiwezi kufika, gari ya mchanga haiwezi kufika na material yametuishia. Kwa hiyo tunasikilizia hizi mvua zipite and then tuendelee na jambo letu, lakini usikatishe hii video katikati kwa sababu kuna wadau wapya ambao wameingia kwenye YouTube channel yangu. Kwa hiyo nitaingia ndani, nitakuonesha mikato ya ndani, na leo nimekuja kufanya survey ya kuhakikisha, unajua wateja zangu hawa sometimes wanakuwa mikoani, wanakuwa wamesafiri na nini. Kwa hiyo unapokabidhiwa jambo la mtu, kuna changamoto kama hizi za mvua, unakuja unakagua site inaendeleaje. Kwa hiyo leo ndio kilichonileta, sija kufanya chochote, lakini tupo kwenye kujisogeza, tuangalie mvua zikikata, gari ikiweza kupitika, inshallah tuweze kuendelea. Kwa hiyo kwa sasa hivi na kuingiza ndani, kwanza nitaanza kukupa information ya hapa barazani, nitakuingiza ndani, nitakuonesha mikato yote ya ndani, vyumba vyake, vyoo vyake, pamoja na jiko lake na uani na pembeni na pembeni. Nikianza na hapa barazani, mwanzo kabisa baraza ilikuwa ni hii hapa. Hii ndio ilikuwa baraza yetu, iliishia hapa, lakini kutokana na ramani tulimodify kidogo, tukaisogeza hii baraza kidogo iweze kuwa na upana fulani, kwa sababu kuna design hapa tutaiweka ya mlango, ambao mlango huu utakuwa ukiingia au face hii sitting room. Una face ukuta alafu ndo unaingia sitting room, kwa maana pale patakuwa hapana mlango. Kwa hiyo hii baraza inasogea kidogo hapa, tutafunga mkanda ambapo tumeotesha hizi tofali, hii itakufa pamoja na kifusi chake. Kwa hiyo ukiingia hapa, hapa ni sitting room, na wadau wengi wanadhani wanaelewa hii nyumba, wanaijua sana. Hapa ni sitting room, na nikiwa hapa sitting room nakuwa na option ya kuwa na milango miwili, kwa maana kuna ule mlango ule pale ambao utakuwa ni open na mlango hapa ambao utakuwa ni open pia. Lakini ule pale nikienda naenda dining, pale ni dining, na ile step inayofuata ni sehemu ya kitchen kwa maana ya jiko. Nikiingia huku naenda vyumbani. Kwa sasa tuanzie huku afu tutamalizia huku. Hapa nikiingia kuna kispace ambacho kinaonekana kidogo kipo kikubwa kubwa. Hichi kispace hapa kuna kabati. Ili kabati ni kwa ajili ya kuwekea viatu, unaweza ukafanya chochote hapa. Na hapa kuna njia ambapo patakuwa pako wazi, na huku nako kuna njia pako wazi. Hapa kuna korido ambayo hii korido ina option ya kupeleka kwenye vyumba vyote vitatu. Hii korido unayoiona. Hii korido hii unaweza ukaingia huku ukaingia kwenye chumba ambacho ni single bedroom. Ni single bedroom ambacho ni chumba fulani kikubwa chenye hakina choo, ni chumba fulani kikubwa kinamfaa mtu yani kwa kulala. Lakini pia kuna chumba hiki hapa ambacho chenyewe hichi ni master bedroom, lakini sio master bedroom kubwa, ni master bedroom ya pili, kwa maana ya kwamba ile master bedroom ya kwanza kabisa ambayo ya mshua sio hii. Tutaenda nitakuelekeza. Hii ni master bedroom ya kawaida ambayo choo chake pia ni kikubwa sana. Ukiangalia choo chake nadhani unakiona, hatujapunja choo, choo kikubwa, na ndio sio master bedroom ya mshua. Ni master bedroom, unaweza kalala watoto, lakini choo chake nadhani unakiona na chumba unakiona. Lakini pia hapa kutakuwa kuna mlango wa kuelekea huko chumbani, hapa patakuwa open. Hii kuna korido hapa ambayo hii korido, hiki ni choo cha public toilet. Hii ni public toilet ambayo na yenyewe nayo ukiitizama ni kubwa. Hapa patakuwa pako wazi, hakuna mlango, mlango utakuwa hapa. Hapa ni sehemu ya kupigia mswaki, yani kwa maana ya sinki. Alafu mlango wa chooni utakuwa hapa. Kwa hiyo kichoo chetu kitakuwa hapa. Hii ndio public toilet yetu kuanzia hapo kuja huku. Unaona dirisha la kutosha kabisa. Lakini pia ukiwa unatoka sasa huku kwa upande huu, hapa kuna mlango ambapo patakuwa pako wazi, kwa maana ya kwamba tumeweka hii hapa kuna korido pia ambayo hii korido inaingia chumbani kwa mshua mwenyewe, yani father house ambao ana korido yake. Tumefanya hivi kuto kuweta zile interfere za mwingiliano ya watoto, labda na dada wa kazi amekuja, labda mama mkwe, baba mkwe, kwa kusiwe yeye mwenyewe awe na nani yake, yani awe na kitu chake ambacho kitakachokuwa kinamfanya atakuwa na security ya kutosha. Kwa hiyo ukiwa unaingia hapa ndo unaingia chumbani kwake.
Na hili ndio chumba lake. Nilieleza siku moja hiki chumba ni chumba fulani kikubwa sana. Ina ground ya kutosha, yani unaweza ukafanya hata mazoezi hapa na mambo mengine. Na hapa unapopaona pia kutakuwa kuna mlango, hapa kutakuwa kuna mlango wa sliding door. Hii ni dressing room ya Mshua, hii ndio dressing room yake. Lakini tukiachana na dressing room yake, hii ndio toilet ya Mshua mwenyewe. Ukiangalia anaweza akaweka jacuzzi hapa, anaweza akafanya chochote kile, choo kikubwa, kipana, kirefu, kina nafasi ya kutosha. Kwa hiyo mpaka hapo nadhani tunakuwa tumefika kwenye chumba cha Mshua. Lakini sasa tukielekea kule upande wa pili tukiwa tunatoka sasa, nina option, naweza nikapitia hapa, lakini pia naweza nikarudia sitting room, kwa maana ya kwamba nikawa napitia sitting room kuelekea dining, lakini naweza nikapitia tu huko huko, lakini tutokee huku tuingilie kwa sitting room. Nikiingilia kwa sitting room hapa ni patakuwa pako wazi, na hii ni dining. Hii ni sehemu ya kulia chakula, kutakuwa kuna meza classic hapa, lakini pia hapa patakuwa pako wazi, na hili ndio jiko. Ramani ilikuwa inasema kwamba hii iwe store, hii ndio iwe jiko, lakini kutokana na jiko litakuwa dogo, kwa hiyo tukaiua hii store, tumefanya hii yote itakuwa jiko. Store anaweza akajenga hata servant quarter kwa nyuma huko, sababu ana eneo bado nyuma na mbele kule ana eneo la kutosha. Na huu ni mlango wa moja kwa moja kutokea uwani. Huu ni mlango ambao anatoka moja kwa moja uwani, na huku ndio kutakuwa uwani wake, na hii ndio baraza ya uwani. Na hii baraza ya uwani ukizunguka huku ubavuni unaweza ukaona kuna decoration za kutosha kwenye madirisha. Kuna hizi kuta ambazo tumefanya decoration ya kutosha sana. Hii ni ukuta wa dining. Lakini pia ile baraza imepita mpaka huku, imetokea mpaka ubavuni. Ni hii hapa, ile baraza ya mbele ambayo umeiona imetoka kule imekuja mpaka huku, ipo mpaka ubavuni. Kwa hiyo kuna jambo letu hapa tutalifanya kwenye hii baraza. Nadhani kwa watu ambao wanaifuatilia hii nyumba tangu tulivyoanza, ramani yake niliionyesha, ile body structure yake niliionyesha. Na bado ana eneo la kutosha, anaweza akafanya chochote kule mbele, anaweza akaweka tent, anaweza akafanya chochote kile. Kwa hiyo hii ndio nyumba yetu ya Pugu, na changamoto ndio hizi ambazo unazoziona. Ardhi ya huku ni ardhi ambayo inafuga maji. Yaani unaweza kuona pamekauka, lakini ukileta gari inaweza likatitia. Kwa hiyo wenye magari kidogo wamekuwa changamoto kufika huku. Lakini pia kama unahitaji kujengewa na mimi, unahitaji kuuziwa ramani kali za kijanja, ni cheki WhatsApp. Namba yangu ni 0659877756. Nasema unicheki WhatsApp kwa sababu ukipiga simu kawaida mara nyingi tunakuwa masaiti, tunakuwa tuko busy. Kwa hiyo huenda nisisikie call yako, lakini ukinitumia message WhatsApp ni lazima nitakujibu, ni lazima nitakupa ushirikiano. Mimi naitwa Mr. House Decoration. Kama bado hujasubscribe, fanya subscribe.